People of this constituency. Haya, fungua hapa. Ambacho tuko unajua kwanza kabisa unajua ukianzisha kitu chochote kinakuwa na changamoto zake. Unajua bado tuna changamoto na JSS classes. Kuna Wizara ya Elimu ambayo pia inajaribu kujenga madarasa ya JSS grade 9 katika shule, na pia sisi kama sasa kile ambacho tumeongea na afisi ya elimu tumekubaliana ya kwamba mahali ambapo CDF inaweka classes tuangalie pale mahali pengine na shule zingine ambazo hazina, ili nao pia waweze, yani tuweze kucompare notes. Wizara ya Elimu inasema tuko tunaweka JSS class hapa na nyinyi mko mnaweka JSS class wapi, ili tujue zile shule ambazo zimeachwa na nje zote tuweze kujua tunaweza kusaidia namna gani. Hakuna haja kama unajua mimi ndio niko nafanya makosa unakuja kuongea kwa matanga. Hakuna haja unajua mimi ndio niko nafanya yale makosa unaenda kwa vyendo kwa mtandao unaandika ripoti kule kwa mtandao. Hausaidii Wakenya hata kidogo. Kama una habari peleka ile habari kwa vile vitengo ambavyo vinahusika, kwa sababu maisha ya mtu kutekwa nyara hatuwezi kuchukulia mzaha, kupigia siasa juu ya maisha ya watu. Lazima kama mtu ana habari, kama una habari ni mingi, vitengo viko, weka report. Kama ni hivyo vitengo ndio hiyo vitengo ndio vinahusika, basi kuna vitengo vingine pia ambavyo vinahusika ili tuweze kupeleka habari. Tusitumie hili kama swala la kujipatia zile zinaitwa political bonga points za kisiasa. Tusichukue maisha ya watu kama ni dada kufanya ubabe wa kisiasa. Tuweze kupeleka hizi habari, upelelezi wa kina uweze kufanyikana ili ukweli uweze, kwa sababu hakuna mtu yeyote anafurahia Mkenya yeyote kutekwa nyara.